Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa kuna taarifa kwamba huenda Rais William Ruto na viongozi kadhaa wa muungano wa Azimio la Umoja, hasa wale ambao ni wa chama cha ODM, huenda wakabuni muungano mwingine ambao huenda ukasumbua tena mwaka wa 2027. Je, ni ukweli ama ni uvumi tu? Andamana nami hadi tamati ni kuchambulia taarifa hii kwa kina. Mtazamaji, sasa Rais William Ruto ameanza mikakati ya kuweza kuunganisha wakazi wa eneo la magharibi mwa Kenya na pia wakazi wa eneo la Nyanza, ambapo sasa taarifa zimeanza kuenea kwamba sasa Rais William Ruto anapanga njama ya kuweza kubuni muungano mwingine ambao utashirikisha viongozi wa chama cha ODM na pia viongozi wa chama cha UDA, ambapo taarifa zinaeleza kwamba huenda Rais William Ruto tena akamteua kiongozi mwingine kutoka ndani ya chama cha ODM kuwa mgombea mwenza kwenye kinyang'anyiro cha mwaka wa 2027. Ikumbuke kwamba siku ya jana Rais William Ruto akizungumza akiwa huko Kakamega, Ruto aliweka wazi kwamba ataendelea kufanya kazi na viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya ili kufanikisha maendeleo ya eneo hilo. Lakini sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda Rais William Ruto anapanga njama ya kuweza kubuni muungano mwingine ambao muungano huo utaweza kujumuisha chama cha ODM na chama cha UDA ili kuhakikisha kwamba wanakuja na muungano mwingine ambao utakuwa unanyakua urais hapa nchini Kenya, na ambapo taarifa zinaeleza kwamba huenda Rais William Ruto akamteua yule ambaye ni Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya ama vile vile yule ambaye ni Mheshimiwa Ali Hassan Joho kuwa mgombea mwenza kwenye kinyang'anyiro cha mwaka wa 2027, ambapo sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba sasa huenda Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Musalia Mudavadi wanafaa sasa kuweza kujipanga kivyao, ambapo sasa kuna uwezekano mkubwa kwamba huenda Ruto akawasaliti viongozi hao wote wawili na kuweza kuteua baadhi ya viongozi kutoka eneo la magharibi mwa Kenya na pia viongozi kutoka eneo la Pwani, hasa wale ambao wako ndani ya chama cha ODM waweze kuteuliwa kama wagombea wa urais kwenye kinyang'anyiro cha mwaka wa 2027. Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Je, unafikiria kwamba UDA na ODM wakibuni muungano, je, muungano huu utaweza kunyakua tena urais hapa nchini Kenya? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?